Marioo ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Love Song akimshirikisha Ali Kiba. Hii ikiwa ni mara ya tatu wanakutana. Unakumbuka alimshirikisha pia kwenye albamu yake ya The Kid You Know, lakini pia Ali Kiba akaja kumshirikisha kwenye ngoma yake inaitwa Sum, na sasa Marioo tena amekuja kumshirikisha Ali kwenye ngoma yake mpya ambayo inaitwa Love Song. Imekwisha toka, ipo kwenye YouTube channel yake na ni audio tu ambayo imetoka. Sasa promotion bado inaendelea huku. Ukienda mtandaoni pia kwenye page yake ya Instagram amekuwa akiweka post kadhaa kama sehemu tu ya kupromote ngoma yake. Lakini sasa mkwewe Kajala ameshare kwenye page yake ya Instagram kipande cha wimbo huu wa Marioo, ikiwa ni sehemu tu ya kupromote ngoma hii ambayo imefanywa na mkwewe. Na kwenye caption ameandika kwamba hii ndo ngoma yangu pendwa kutoka kwa mkwe wangu kipenzi, link on my son's bio. Anamuita sana hapa, lakini kama haitoshi anasema huyu ndo mkwewe kipenzi. Sasa kwenye comments hapa kiukweli ukipita utacheka sana namna ambavyo watu wanamwandikia Kajala. Unafahamu tena ni vitu vya kawaida kuona watu wakileta negative comments kwa sababu ni mambo ambayo yamezoeleka kuona akiwatokea mastaa. Hasa Kajala pia amekuwa akikutana na hili povu kwa maana ya kushambuliwa kwenye mitandao huko. Sasa kuna huyu amekuja kuandika kwani kashamuoa mwanao. Mwingine ameandika Marioo anajua sema ashaanza. Anyway, mwingine ameandika alo, kila mwaka unakuwa na mkwe jamani wewe Kajala. Mwingine hatari na nusu, msiokuwa na wakwe mjipange, mkwe kama mkwe, acheni makasiriko. Mwingine ameandika tunaomba tu asimtie majaribuni mkwe, usimtie majaribuni mkwe wako, sapoti mpeni. Mwingine ameandika yani kuwa na mkwe kama wewe si majaribu hayo jamani, basi acha nikae kimya. Mwingine ameandika nyie hela zinatafutwa. Mwingine ameandika tatizo hujasema humu, hajasema ile hello, ila hilo dude noma sana. So ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments hapa baada ya Kajala kushare ngoma Marioo Love Song kama sehemu tu ya kufanya promotion, lakini pia akimwita Marioo kwamba ni mkwewe kipenzi, kama itosha anamuita son, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.